Media Tizo Mbeya, bwana, tuko ndani ya Pirates Beach hapa. Tuna mwanetu Masauti Kenyan Boy kama kawaida, jamaa fulani hivi kabisa. Inakuwa Masauti.
Shwari kama kawa, nashukuru alhamdulillah.
Kama mambo yanaenda. Masauti imeisha salama, event juu kwa juu.
Kila kitu kwa poa.
Bwana.
Watamu ilikuwa poa, hapa pia imekuwa poa.
Eh?
Sasa hivi tunaelekea Voi.
Bwana. Hii siku mfululizo jana, leo na tena tuna Voi mzee. Au si kila kitu kinakubali kabisa. Sasa mimi natamani kitu kimoja Masauti. Ningependa unipe experience yako kwa kina Mandela kwa sababu nimeona kushika na Mandela sasa hivi. Yaani kama nakupeleka bumper to bumper. Na pia tu kwa experience yako kwa kina Mandela na maybe na managers wengine walikuwa nao before.
I think Mandela tumeachieve vitu vingi toka tuanze kufanya naye kwa muda mfupi, so nadhani ni jamaa fresh, anakuwa ananielewa, so na mimi nambig up sana kwa sababu nadhani ni kati ya mamaneja ambao wananielewa.
Sure.
Mandela ananielewa sana, Ananishauri mara nyingi.
Eh bwana.
Kama saa hizi nimetoka na uchovu, anashughulika ajue sauti yangu inakaa vizuri vipi. So nadhani Mandela ni best manager katika manager ambaye nishawork nao.
Eh bwana.
Yeah.
Au sio? Wazi sana. Nikitaka pia kugusia swala la muziki. Juzi kuna watu vijana wetu akina Taliban akina Keke hata kitu kwa kusema kwamba nataka mmoja wao muongeleshe.
Vijana gani?
Nikatamani ongelee kwa kamera waone. Unajua nilikuwa naongelea kwa simu, but sasa kwa kamera. Naomba washauri kitu wanamuziki. Hususan hapa madogo ambao wanaongea vizuri sasa hivi. Ongea nao.
Sina cha yani kwa kamera,
Ongea nao bro.
lakini big up kwa wao wanafanya kazi poa, waendelee hivyo hivyo yani.
Naam. Aha.
Waendelee hivyo hivyo, kazi wanafanya kazi poa sana na watu wanawapenda, so wazidi kufanya.
Ah. Eh bwana, labda vitu vinafaa kubadilishwa kama gani? Vitu watu wanafaa kubadilisha, maybe kubadilisha kitu gani?
Sijui yani, lakini wale watu wanawake nao nadhani ni tu kukuwa makini, discipline, vitu kama hivyo.
Aha.
Discipline muhimu sana, so hiyo ndo kila kitu, discipline ndo kila kitu.
Eh bwana. Eh bwana. Sawa, toka last week kulikuwa na sekeseke mita ya Kilifi kuhusiana swala zima la Kilifi Rising Stars. Ndio umeliona. Na mzazi amekuwa mmoja wa watu ambao wanapigwa mawe sana kwamba anaharibu vipaji, sijui vitu kama hizo. Labda kwa wewe kutia neno tu, labda mtazamo wako ni gani kuhusiana na kitendo cha Kilifi sasa hivi?
Kwa hiyo issue za Kilifi nimeziona juu juu, sijafuatilizia vizuri, lakini sina mtazamo kuhusiana nayo kwa sababu sijafuatilizia hiyo issue.
Kilifi, mtazamo wako tu. Naam. Naam.
Yeah.
Ni kuhusiana swala zima la kuleta Kilifi yaani kuna hiyo Rising Stars, yani kutafuta vipaji, vitu kama hizo, mshindano wa gari, sio watoto, vitu kama hizo.
Wasanii wa nje ama
Mwanamuziki kama wewe upewe gari sasa hivi. Yaani kiwewe, yani unadhani mwanamuziki ambaye ndio mdogo hapa apewe gari sasa hivi, oya ushashinda gari chukua hivi. Inakaaje upande wako?
Wapatie gari na pia wamsimamie na mambo yake ya mziki, wasimwachie gari peke yake, maanake ile gari haitasaidia mziki wake.
Ehe. Ehe. Eh bwana.
So wampatie gari na pia wamsaidie mziki wake, kwa sababu hiyo ndio muhimu ilikuwa. Hiyo gari ameshinda kwa sababu ya mziki.
Sure.
So lazima ule mziki mwanzo ndio uangaliwe. Ile gari ataendesha tu, lakini anafaa kurekodi, anafaa kushoot video, anafaa kufanya mamedia tu, anafaa kuvaa nini.
Naam. Eh bwana.
So gari sio muhimu sana pia naona.
Oh, sio.
So akipatiwa gari na shughulika na hivyo vingine pia. Yeah.
So lazima la mapromoter wetu ama viongozi wetu kwa wasanii wa nje, una mtazamo gani kuhusiana na hilo?
Ha?
So lazima la mapromota wetu ama viongozi wetu kwa wasanii wa nje na kuwalipa hela nyingi kuliko wasanii wetu wa nyumbani. Una mtazamo gani juu ya hiyo? Mtazamo wako.
Hiyo iko sawa kama wao wanafeel wasanii wa nje wana deserve kuja huku na wachukue pesa.
Eh.
Iko sawa, lakini pia huku kuna wasanii wana deserve pia. So yani pia waangalie, wakileta wa nje wakimlipa kiasi fulani, pia wa nyumbani wamlipe pia kiasi kizuri ambacho akitoka hapo anasikia pia naye ameheshimika yani.
Eh. Eh. Au si?
Yeah.
Bado mwanze naye kwa sababu na sasa umechoka sauti pia haitoki. Susumila ni kati ya wasanii ambao walikuwa wanasema ni ndoto moja au ni yani moja hapo kwamba lazima ufanye kazi naye. Leo tunaona mpo pamoja pamoja, labda hapo kuna mshaongea ongea kuhusiana na collab ama inakaje?
Hatujaongea kusema kweli, yeye pia amekuwa nadhani yakimbilia show na mimi pia nakimbilia show.
Eh.
Nadhani tutatafutana tu, tukae chini tuongee, tujue tutafanyaje.
Au si? Kaka mwana blesser.
Haina noma mzee.
Wazi.
Sure.
The mic.